Mara baada ya kushuhudia dabi ya Kariakoo hapo jana siku ya Jumapili tarehe 5 mwezi wa 11, tuko hapa na rais wa takwimu Anwar Binde. Karibu tuzungumze naye kuhusiana na kile ambacho kimetokea. Kubwa zaidi tunakwenda kugusia kwenye takwimu za mchezo wote dabi ya Kariakoo, Simba akila goli 5 mbele ya Young Africans ambaye alikuwa mgeni kwenye mchezo huo, lakini pia tagusia takwimu za baadhi ya nyota kwenye mchezo huo. Niko sambamba na Jafet wa Mipango, naitwa Zaina Muhammad. Anwar, vipi?
Ah, shwari.
Kumekucha.
Kumekucha, mvua bado inaendelea.
Ilikuwa sio ile walioisema inaendelea.
Hii ilikuwa ni nino, tulikuwa inajulikana. Tabiri wa leo washaongea na ndio kinaendelea mpaka sasa hivi na tunashukuru, maana yake ni baraka.
Studio leo, lakini mkono ulikuwa umeufanya hivi.
Ile picha unajua sio ya leo. Ile picha nilipiga, umeona leo nilipovaa? Nimevaa hii na ndani ukiangalia nimevaa t-shirt nyeupe.
Wanauchonganisha.
No, ile ilikuwa baada ya kupokea kipigo cha KMC. Kesho yake ndo nikapiga ile picha. Na nilisema kile kipigo tulichekwa sana, maneno yalikuwa mengi, lakini nikasema kwa Yanga inavyocheza na jinsi ambavyo wako fit na misemo yao, yani ukiangalia mifumo yao na wachezaji walivyo, kile kipigo kilikuwa si cha kwetu peke yetu. Na niliandika hata kwenye page yangu ya Instagram kwamba hii si KMC peke yake. Hii dhahama itawakuta watu wengi, na ukiangalia imetokea. Si maneno yangu yakuchukua hata muda mrefu, akafuatia JKT akala goli 5. Achana na wale ambao wametoka nje ya nchi. Na sasa hivi naona mnyama naye kaingia kwenye mfumo. Yes, amepasuka vizuri tu na ni mechi ambayo watu wengi hatukutegemea. Lakini kuna baadhi ya vitu nilianalyze hapa hapa Ayoma TV kama unakumbuka. Niliongea ubora wa Yanga uko wapi, ubora wa Simba uko wapi, na mapungufu ya Yanga yako wapi, na mapungufu ya Simba yako wapi. Lakini katika vile ambavyo nilivyoongea, naona Yanga walifanyia kazi. Sijui kama walichukua kwangu au ni vitu ambavyo mtu wao wa analyst alifanya, lakini ni unajua analysis ni ile ile, team ni zile zile. Kwa hiyo mwisho wa siku kile ambacho mimi nilikiona, nadhani Yanga walikiona wakakifanyia kazi. Niliongea hapa upande ambao umekuwa ukiruhusu magoli zaidi kwa upande wa Simba ni upande wa kushoto na katikati. Upande wa kulia kidogo wako vizuri, lakini upande ambao kwa Simba ulikuwa uko strong ni upande wa kulia. Katikati kidogo, upande wa kushoto si mzuri sana kwenye kutengeneza mashambulizi, na ndio nilichokiongea. Lakini kwa upande wa Yanga walikuwa wana takwimu nzuri sana kwa upande wa kulia. Mpaka mechi ya jana walikuwa wametengeneza goli 8 kutoka kulia, goli 7 katikati na goli 3 kutokea upande wa kushoto, na free kick zilikuwa 2, wakati Simba kwa na penalty 2. Lakini ukija kuangalia baada ya matokeo ya dakika 90, upande ambao niliongelea ulikuwa na weakness na ndo strong kwa upande wa Yanga, upande wa kulia jana wametengeneza goli 3. Katikati wametengeneza goli 2 pamoja na penalty. Sawa. Alafu upande wa kushoto, no, upande wa kushoto hajatengeneza goli kabisa. Kwa hiyo unaweza ukaona vile ambavyo nilivyoongea vimetokea kwa 100%. Kwa hiyo ndio maana nasema hizi namba ambazo tunazichukua zinakupa insight, zinakupa tabia ya vitu fulani fulani ambavyo vinakuja kukuonyesha sasa nini kifanyike wakati gani. Na pia kwenye swala la uzuiaji tuliongea hapa, Simba hawazuii vizuri. Na si mabeki, Simba nzima haizuii vizuri kuanzia juu. Jana unaongea ukimwangalia Baleke akienda kupress, unamwona Chama na Ntibazonkiza bado hawako vizuri kwenye eneo hilo kwenda kuzuia. Lakini bado unamuona Ngoma pamoja na Kanute wakiwa peke yao katikati wakizuia na watu wengi. Na kumbuka kuna map ambayo imekuwa inafanya vizuri sana zaidi. Map maana yake ni Maxi, Azizi pamoja na Pacome. Hao watu ni hatari kweli kweli. Na takwimu za jana, Yanga wametengeneza nafasi nyingi sana. Nafasi 11 wametengeneza Yanga, wakitumia nafasi 5, wakipoteza nafasi kubwa 3. Simba wametengeneza nafasi 3 tu, na nafasi ambayo wametumia ni nafasi 1. Nafasi 2 wakazipoteza. Kwa hiyo unaweza kuona huo tofauti. Na kabla ya mchezo wa jana walikuwa wote wana wastani wa goli 2.5 na kuendelea kwa kutengeneza magoli na ya kufunga. Lakini jana unaona Yanga wameendelea na hiyo ya goli 2 na kuendelea, lakini Simba imekuwa pungufu kidogo. Lakini kwa upande wa possession pia Simba alipossess kwa muda mrefu. Kivipi? Watu wanaweza kuona kama Yanga ameshinda kwa possession kwa sababu kashinda magoli mengi. Lakini Simba walikuwa mara nyingi wako nyuma, wanapiga pasi kwa utaratibu, walikuwa wako slow kwenye vitu fulani, na zile pasi zote zinahesabika. Utofauti si mkubwa sana. Ukiangalia kwa takwimu zangu hapa, Simba wamepiga pasi 365 na Yanga wakipiga pasi 317. Kwa hiyo unaweza kuona huo tofauti si mkubwa sana, lakini mambo muhimu ambayo itakiwa kuyafanya wameyafanya. Na ukiangalia hata walipo kwenye kuondoa hatari, Simba wameondoa hatari 10 Wakati Yanga wakiondoa hatari tatu katika eneo lao. Kwa hiyo unaweza kuona Simba wanakaribisha mashambulizi, japo mengine walikuwa wanaiondoa, lakini bado hali ilikuwa ngumu kwao. Kwa upande wa Manula kafanya saves tatu ambazo bado alizifanya kwa umakini na zimepunguza magoli, labda dhahama ingekuwa kubwa zaidi. Lakini tofauti na hapo, naona Diarra muda mwingi alikuwa yuko likizo. Shot on target 2 tu za Simba, wakati wakipiga shot on target 8 kwa upande wa Yanga. Kwa hiyo unaweza kaona kwenye eneo la mashambulizi Yanga walikuwa wako vizuri, kwenye kuzuia wako vizuri, kwenye kutengeneza nafasi wako vizuri, na mbaya zaidi ina wachezaji ambao wako versatile kwenye kupokezana, kutengeneza nafasi. Ndaiongelea moja kwa moja ile map. Azizi, Pacome na Max mpaka sasa katika goli 25 ambazo wamefunga Yanga, wao wamefunga goli 18. Goli 18. Goli moja zaidi ya magoli yote waliofunga Simba ambazo ni goli 17, na goli moja pungufu kwa magoli yote waliofunga Azam FC ambao ni magoli 19. Lakini ukijumuisha sasa na assist zao unapata wametengeneza magoli 22 katika magoli 25 ambayo wao Yanga imefunga mpaka sasa. Kwa hiyo unaweza kuona ile trio, wale watu watatu wamekuwa ni watu muhimu sana katika klabu ya Yanga hivi sasa, na wamekuwa wakifanya wanachokitaka kwa kutokana na mfumo wao wanavyocheza. Yanga haitegemei sana mastriker. Niliongea hata mara ya mwisho na jana striker mmoja tu kaongeza goli. Ukiangalia katika goli 25, mastriker wana mchango wa goli 3 tu. Musonda na goli 2, Mkonkoni ana goli 1. Mzize hajafunga goli la ligi kuu mpaka sasa. Yes, ana assist. Kwa hiyo unaweza kuona ni goli 4 zimetoka katika eneo la striking na bado huoni kama wakistruggle kutokana na mastriker wao. Kwa hiyo kwa upande huo pia, lakini kwenye kuzuia Yanga wako vizuri. Bado ndio timu ambayo imeruhusu goli chache mpaka sasa, ina goli 4 tu ambazo goli 5 ambazo imeruhusu, wakati Simba sasa walikuwa na goli 5, wameongeza goli 5 zimekuwa 10. Kwa hiyo goli 10 mpaka sasa katika mechi 9 ambazo 8 ambazo wamezicheza.
Goli 10 jumla.
Kwa hiyo kitakwimu, maeneo mengi muhimu Yanga alidominate na Yanga ametumia vizuri nafasi ambazo amezipata, na mwisho wa siku unaona matokeo yamekuwa upande wake na ameshusha kipigo. Na mimi sikuamini kama magoli yangekuwa mengi, ila tulikuwa wote, unakumbuka yalipofika magoli 3 nikakwambia hii mechi ikiendelea hivi kama Simba wabadiliki, goli 5 zinarudi, na kweli goli 5 zilirudi. Kwa hiyo ni mechi ambayo imetupa surprise, ila katika maeneo mengi ambayo Simba imekuwa na weakness ndio ambayo Yanga wameyatumia vizuri. Na kama Simba hawatobadili muundo wao wa kuzuia, Simba kama wachezaji wao hawatojituma wote katika kuzuia, hawatofunga njia zao vizuri, wataendelea hivi kuruhusu goli karibia kila mechi. Ukiangalia mechi ambayo hajaruhusu goli msimu huu Simba ni dhidi ya Coast na dhidi ya Dodoma pekee. Mechi ipi nyingine unaikumbuka Simba hajaruhusu goli msimu huu? 2 katika mechi zote hizo za kimataifa au za ndani. Kwa hiyo si kitu kizuri. Ndio maana nilisema hii kuto kuruhusu magoli, tabia kuruhusu magoli, unaweza kupata mtu akafunga magoli mengi, mechi ikawa imeisha. Na kweli ndio hicho ambacho kimetokea.
Kwa Maxi Nzengeli mechi ya pili anaweka goli 2 tena. Ya kwanza dhidi ya Singida goli 2, leo goli 2, jana goli 2, anakuwa na wastani wa goli 4. Kwako takwimu zake zikoje mpaka hivi sasa?
Ni mchezaji ambaye yuko versatile, anatokea kila eneo na hakuwa na kiwango bora sana kipindi cha kwanza, lakini Max ni Max. Anaweza akawa yuko down kwa kipindi hiki, lakini muda wote anaweza akakupa quality ambayo anatengeneza nafasi. Unaona ameassist mpaka sasa, na mpaka sasa hivi ukiangalia kwa ujumla ana goli ngapi ligi kuu? Unajua? Hapana. Ana goli 7.
Jana aliongeza 2, alikuwa na 5, yuko sawa na Stefano.
Yuko sawa na Aziz Ki. Wote wako juu pale. Kwa hiyo hata mchezaji kwa kariba ya Max hata apotee vipi uwanjani, kuna vitu viwili atakupa. Atakupa energy yake, atakimbia, atasaidia kukaba, lakini atatengeneza nafasi na akipata nafasi atafunga hata iwe vipi. Kwa hiyo ni timu ambayo ina muunganiko wa wachezaji ambao wanatambuana, wanapeana hamasa na wanacheza vizuri. Angalia reaction baada ya wao kuruhusu goli la kusawazisha la Kibu Denis. Unaona Yanga waliendelea kuwa katika mchezo na waliendelea kupigana. Na Yanga fitness yao iko juu sana.
Kinachompa ni fitness au ni morali ya wachezaji?
Kama una morali una fitness haisaidii. Kama uko fit na una morali ni zaidi, ni bora zaidi. Kwa hiyo Yanga wana morali na wana fitness, yani fiziki yao iko vizuri, na ndio maana Yanga wamekuwa wakitoa dozi kubwa sana kipindi cha pili, ambapo timu nyingine unakuta zimedrop kwenye nguvu, wao ndo wanazidi kupanda. Mechi ya jana Waulize wana Yanga sasa hivi, ingewezekana hata kuongeza dakika 30 na wangeendelea kuenjoy tu kwa jinsi ambavyo Yanga ilikuwa inacheza. Hakuna mwana Yanga ambaye alikuwa anapenda mechi ile iishe kwa jinsi ambavyo Simba walivyopoteana, lakini Simba walipoteana, kuna muda unaona hata hawajui wafanyeje ndani. Ukiangalia, ukisikiza interview ya Zimbwe utamuelewa alikuwa anaongea nini. Kwa hiyo ni mechi ambayo imetupa surprise, ni mechi nzuri, na hii ndio maana ya dabi. Ukizubaa unatandikwa, na ingewezekana ikipigo kingoja mapema zaidi, lakini nakwambia mechi ya Ahli ya nyumbani hapa Simba alikuwa anaweza concede goli 5 kama Al Ahly wangetumia nafasi kama ambavyo Yanga wamezitumia nafasi zao. Yes, kwa hiyo wamewa expose Simba, wameonesha weakness zao ziko wapi, na Simba wasichukue hii negative. Wataanza kutimuana kufanya nini, wataiharibu timu kabisa na itatoka kwenye mbio za ubingwa. Ni mechi moja tu pointi 3 ambazo hata wao wenzao walipoteza na timu nyingine. Wao waangalie mapungufu yao yako wapi, basi wayarudishe, mazuri waendeleze. Kuanzia hapo waendelee kwenda mbele. Wanaweza kucompete na wanaweza kuchukua ubingwa kama wataamua kubadilika kutoka kwenye hivyo wanavyocheza.
Robertinho alizungumza kuhusiana na eneo la kiungo la Young Africans, lakini kama key au mzizi wa kiungo cha Young Africans ni Khalid Aucho, na jana tumemuona kwenye performance yake nzuri kama ilivyo kawaida, lakini alikuwa na competition dhidi ya Fabrice Ngoma, lakini kuna muda kama Ngoma mambo yalikuwa yanamzidia, wanataka kucheza lakini mwili hautaki.
Issue sio Ngoma kutaka kucheza. Ngoma lazima upate fatiki kutokana, angalia eneo ambalo Ngoma alikuwa anakaba. Ni eneo kubwa. Akigeuka hivi nyuma unakuta Inonga yuko mbali, Shemaluni yuko mbali. Akiangalia mbele wengine nao wako mbali kwenye kukaba. Walikuwa wawili katikati, yeye na Kanuti. Lakini naye Kanuti kuna muda anapanda. Hata goli la kwanza ukiangalia lilivyofungwa, Kanuti amepanda, Ngoma na mpira naye kapanda, ilivyopotea nyuma kwao tayari kuna gap. Bado watu wameingia kwenye box wengi, inawekwa cross, watu wanafunga. Ni kutafuta njia ya wao kuwa karibu karibu kwenye kuzuia ili kusaidiana. Ukiangalia Aucho sio kama anakaba eneo kubwa sana, ila mpira ukipotea wachezaji wengi wa Yanga wanaanza kuisaidia timu yao pale pale mpira unapopotea. Kwa hiyo unakuta Aucho anaenda kukaba eneo dogo, Mudasiri anakaba eneo dogo, mabeki wengine wanasogea. Kwa hiyo unakuta wako compact, kupokonya mpira ni rahisi, kuzuia mashambulizi kutokea mbali ni rahisi, na ndio maana Yanga hawafikiwi mara kwa mara. Ukiangalia kitakwimu, mpaka kabla ya mechi ya dabi Yanga alikuwa ameondoa hatari 22 katika mechi alizocheza, wakati Simba alikuwa ameondoa hatari 53. Lakini jana Simba kaondoa hatari 10, zimekuwa hatari 63, wakati Yanga akiondoa hatari 3 tu zimekuwa 25. Kwa hiyo unaweza ukaona hizo namba zinakwambiaje kwamba hawa ni wazuri sana kwenye kujipanga na kuzuia mashambulizi kutokea mbali na kuzuia hatari kutokea mbali ili zisitokee katika karibu na goli lao.
Mbali na yote, kipi ambacho kimekuburudisha kwenye dabi ya jana?
Matumizi ya nafasi. Mimi napendaga sana watu wakitengeneza nafasi wazitumie. Yes, ukipata mtu ambaye yuko wiki mbutue kweli kweli. Na ndo raha ya mpira. Na nilisema dabi ingeisha bila bila mimi ningeumia. Lakini dabi imeisha na magoli na magoli mengi. Ndo raha ya mpira. Sasa hivi Yanga unaona wanatamba wiki nzima hii itakuwa chungu. Mwezi huu utachukua na Yanga kama watachukua ubingwa utakuwa mchungu wa Simba, kwa sababu hawatakumbuka chochote, watakumbuka hizi goli 5. Na ndo raha ya mpira iko hivyo, na ndo maana mpira huu, hii kitu inahusisha sana emotion, na ndo maana ni mchezo namba 1 duniani wenye hisia na wenye pesa nyingi na wenye kufuatiliwa zaidi, kwa sababu unahusisha mioyo ya watu. Jana wewe ulikuwa shahidi, watu wangapi pale wamebebwa na Msalaba Mwekundu? Na jana Msalaba Mwekundu kama ni posho zao wamezitumia vizuri kabisa. Kwa hiyo unaweza kuona ni mchezo mzuri kuangalia, na Yanga wametupa burudani, Simba wameingia kwenye mfumo, ndo maisha ya soka, na mwisho wa siku hakuna cha kufanya kingine zaidi ya wao kuendelea mbele na wasinamishe vichwa. Wakinamisha vichwa watapotea.
Ki experience KMC na wao wame experience. Kwa hiyo unaelewa nini wanapitia.
Naelewa hii hamsa, naielewa inavyouma. Kwa hiyo poleni wana Simba. Sisi wana KMC tunawakaribisha kwenye mfumo huu ambao tuliingia, na mwisho wa siku sisi hatukuumia sana. Tuliinua vichwa na tukiangalia sasa hivi tuko katika eneo zuri tu, na kwenye ligi anayekuja tunampiga, tukibutuliwa tunavumilia na sisi. Kwa hiyo mwisho wa siku dunia haijaisha, maisha lazima yaendelee wana Simba.
Shukrani sana.
Shukrani.
Tulikuwa tukizungumza na Anwar Binde, rais wa takwimu, kuhusiana na kile ambacho kimetokea jana Simba dhidi ya Young Africans. Ameeleza hapo namna ambavyo mambo yalikuwa. Naitwa Ahmed Jafet Mipango kwa upande wa